Halo. Huu mwili tulio nao hatutarithi nao uzima wa milele. Usikupotezee muda kutowahi kanisani. Usikupotezee muda kutomheshimu Mungu. Maana watu wanahangaika kuremba miili hii. Wanahangaika kweli. Siku hizi kumekuwa na mitindo ya aina yake. Sio kwa vulana, sio kwa wasichana. Hey. Ndio yale ambayo yanaendelea. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza, wa 4 na wa 5. Naomba haya maneno unayosoma uyatafakari sana. Ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake, Daudi akamwambia nabii Nathan, angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi, bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia. Niwaulize, ni wazo zuri sio zuri? Nimeuliza mkutano, ni wazo zuri sio zuri? Ni zuri, lakini yani ungepakana hilo fungu tu hapo, alafu kusiwe na mafungu mengine, si wazo zuri? Kwamba mimi nyumbani kwangu nakaa mahali pazuri, lakini kanisa la Mungu haliko mahali pa namna gani? Pazuri. Na ndivyo tunavyofanya leo. Kwa masema, kwa sababu nyumbani ninakaa mahali pazuri, basi nikatengeneze kule kanisani pawe pazuri. Kimsingi sio wazo baya. Sasa sikiliza fungu la 4. Nimeruka la pili, la tatu, la 4 na la 5. Anasema hivi. Na Mungu ndiye anaye, fungu la 4 na la 5, hiyo ni agizo la Mungu. Maana Daudi amemwambia nabii Nathan, na Nathan kazi yake ni kupata maneno ya Mungu kuleta kwa watu wa Mungu saa kunapokuwa na utata. Halo, kazi ya nabii ni nini? Kuleta maneno ya Mungu kwa watu wa Mungu wakati kuna utata wa kutekeleza. Nabii haji tu. Naomba sasa uelewe, hao wanaojiita duniani sasa manabii, unapaswa uwe na mashaka nao. Kuna utata gani? Ni kipi ambacho Biblia hakijaeleza sawa? Japo unabii uko katika sehemu kubwa mbili. Kuna nabii kwa kupata maono, lakini na yule anayesimama kufafanua neno la Mungu na litembee kama Mungu alivyosema, saa hiyo naye ni nabii. Halo? Anaweza akasimama kufafanua neno la Mungu, lakini akalipindisha sivyo nilivyosema. Huyo sio nabii, ni nabii wa uongo. Lakini kuna huyo anayeonyeshwa kwamba miaka ijayo kutakuwa, maana kumekuwa na utata kwamba sasa hapa tuendeje. Kwa hiyo Daudi anamwambia nabii Nathan, mimi nakaa mahali pazuri kwenye nyumba ya mwerezi. Na wakati huo ukijenga nyumba ya mwerezi, wewe ndio umejenga ya ufahari kuliko nyingine zote. Hapa anasema lakini sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia. Sasa anaagiza, nenda kamwambie. Sasa Mungu anajibu, maana Nathan ametoka mbele ya Daudi, wameachana na Daudi, anafikiri kwamba sasa kazi itaanza. Neno la Mungu linakuja kwa Nathan linasema hivi, nenda, ni fungu la 4, kamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, wewe hutanijengea nyumba ya kukaa. Sentensi namba ngapi? Wewe hutafanyaje? Hutanijengea nyumba ya kufanya nini? Sikiliza. Mara nyingi Pasa Kiombili, mara nyingi tunaelezea hili neno kwamba kwa sababu alimwaga sana damu. Hiyo haikuwa main point.
Angeweza akaungama bado akafanya nini? Akajenga. Lakini anasema kwa maana sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipowaleta Israeli hata leo. Kwa nini una wazo la kunijengea humo? Mimi nimekaa humo na mimi ndiye niliyeridhika, nitakaa humo. Mambo yangu sio wewe unayenihurumia, mimi ndiye ninayekuhurumia. Tangu nilipowaleta chini ya mlima Sinai na nikaagiza lijengwe, nimekaa humo siku zote, na wote walionitumikia nimekubali. Kwa maana sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipowaleta Israeli huku hata leo. Lakini hema kwa hema nimehamia, na maskani kwa maskani. Fungu la 6. Katika mahali mote nilimokwenda na Israeli wote. Anaongeza, je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyowaagiza kuwalisha watu wangu, samahani, niliyowaagiza kuwalisha watu wangu, nikisema mbona hamkunijengea nyumba ya mwerezi? Wale waamuzi niliowatuma baada ya Yoshua kulala, baada ya kina Musa kulala, mlipoingia nchi ya ahadi, na ninyi ni taifa langu na mambo yangu ninayaelekeza, mulisikia kuna mwamuzi yeyote niliyemtuma kwamba sasa ninataka? Kama tunapoteza nguvu nyingi kwa makanisa ya kifahari, ni ibada ya sanamu. Ninajua sitaeleweka, lakini hilo ndilo neno la Mungu. Haina maana makanisa yasiyo mazuri, lakini usigeuze kuyaabudu. Usitumie nguvu nyingi badala ya Mungu kukaa ndani kusisitiza yale mambo yanayofanya Roho Mtakatifu akae katika akili za waumini. Na usilijenge kwa system unayotaka wewe, ujenge kwa system aliyoruhusu Mungu. Maana Mungu moja hajaruhusu promotion. Alisema watanijengea walio na moyo wa kupenda. Halo? Halo? Sikiliza. Hekalu hilo walilojenga Sulemani, na unaweza usielewe, lakini ni mambo ninayozungumza sasa ni mazito. Hekalu hili liliharibiwa na Nebukadneza, na wengi wa watu walichukuliwa mateka hadi Babeli kwa miaka 70 kama ilivyotabiriwa na Yeremia. Yeremia 25:8. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu. Kwa nini walibebwa kwenda Babeli? Hawakusikiliza maneno ya nani? Ya Mungu. Fungu la 11. Na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa, na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Kwa nini walipelekwa utumwani Babeli? Moja, hawakuisikiliza sauti ya Mungu, wakafanya vitu ambavyo sio maagizo ya Mungu. Mbili, Wayahudi hawa hawakutaka kufanya kazi za mikono kanisani. Wakaambiwa kwa sababu mmekataa kufanya kazi, mtaenda mzifanye huko kama watumwa. Tatu, waliambiwa mashamba watalima kwa muda wa miaka 6, na muda wa mwaka wa 7 mashamba yatapumzika. Hawakutaka, walipoingia wakaanza kufanya wanavyofikiria wao. Mungu akasema hamkusikia sauti yangu, moja. Pili, hamtaki kufanya kazi za mikono.
Tatu, hamkuyapumzisha mashamba. Sasa nendeni utumwani ili kazi mfanye, alafu mpaka mtakapoisikia sauti yangu na mashamba nao yapumzike. Ndio maana wakiwa kule Babeli wanaambiwa tuimbieni ule wimbo wa kule Yerusalemu mnaoimba kule hekaluni. Wanajibu, wimbo wa Bwana hauimbiki huku ugenini, hauna utamu. Baada ya mateka ya miaka 70 katika Babeli, wachache, alo, wangapi? Unajua walikuwa wangapi? 50,000 tu walirudi katika nchi yao chini ya uongozi wa Ezra. Hili hekalu lililoharibiwa na mfalme Nebukadneza lilijengwa tena, lakini halikuwa na kifani na lile lililojengwa na Sulemani, kiasi kwamba katika Ezra 3:11 anasema wakaimbiana wakimhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Fungu la 12. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha. Yaani waliokuwa wanajua Mungu anaabudiwaje na hekalu lilikuwaje, hata kama limekarabatiwa na kina Ezra, wale waliokuwa na uzoefu na Mungu anavyofanya mambo yake wakasema ndiyo, lakini halijafanana na lile. Lakini kuna kingine kilichokuwa kizito katika uhamisho wa mwisho sasa, ili waende Babeli, wale wazee wa imani waliingia patakatifu pa patakatifu, wakachukua lile hema, sanduku la agano na zile mbao zake mbili, wakaenda wakazificha kwenye pango. Mpaka ninapozungumza leo hapa TPC zimefichwa kwenye pango, hazikwenda na vile vyombo vitakatifu kule Babeli. Unabii unasema wakati wa amri ya Jumapili, tunapofikia kilele cha kufunga historia ya ulimwengu huu, lile sanduku litaonekana kwenye lile pango kama Mungu alivyoandika na chanda chake chini ya mlima Sinai. Na wakati likionekana kwenye pango, amri zingine zitaandikwa angani zinazofanana. Maana hata kama umeharibu hizo amri, lile la mbinguni halijaharibiwa. Pili, roho ya nabii inasema, limetumia neno la fizikia. Wale mlio na saa kule nyumbani ambayo ina kamkono alafu ina karungu chini alafu inazunguka hivi, wanafizikia kale kanaitwa pendulum bob. Anasema pendulum bob itaelekea kwa Waadventista wa Sabato kwamba kile walichokuwa wanaongea juu ya amri za Mungu walikuwa sahihi, lakini wakati huo mlango wa rehema utakuwa umefungwa milele. Litaonekana tu kama ushahidi kwamba walichokikataa kiko kama kilivyotolewa chini ya mlima Sinai. Kwa hiyo hawa wazee wanapolia, moja, lile sanduku la agano halipo, maana lilifichwa na wamekaa huko miaka 70, wanarudi, Mungu akafuta kabisa akili zao kwamba walilificha wapi. Pale ambapo palikuwa na sanduku la agano wakaweka jiwe.
Halo, wakaweka nini? Kwa hiyo wanalishangilia, lakini ndani yake sasa ina maana gani? Ina maana kuhani mkuu haingii humo ndani akaona tena sanduku la agano, akaona makerubi, akaona kiti cha rehema, akaona na Shakaina, havipo. Kwa lugha rahisi, ule uwepo wa Mungu physically kama alivyokuwa amekusudia haupo. Lakini nimesemaje? Lakini zaliwa kule Bethlehemu. Kwa hiyo lina utukufu kuliko la kwanza, kwa sababu mwenye sanduku, hujanielewa, sanduku lenyewe lipo, maana ni Yesu. Haleluya, haleluya. Maana hili lilikuwa mfano. Sasa sikiliza, ingawa ilikuwa ya chini kulinganisha na hekalu la Sulemani kwa uzuri wake, lilizidi kwa kuwa mwana wa Mungu alilihudumia kwa uwepo wake. Hilo ndilo unasikia Yesu akaenda na maswali niliyokuambia asubuhi, ni hapo kwenye hilo hekalu ambalo ndani yake sasa hamna. Kwa hiyo hata lile pazia linapopasuka na kuonekana kule ndani, wakati Yesu anaangikwa msalabani, hapakuwa na lile sanduku la agano, maana lilifichwa, liko pangoni. Lilizidi kwa kuwa mwana wa Mungu alilihudumia kwa uwepo wake. Sikiliza, maana neno linasema kwenye Great Controversy, pambano kule ya Kiingereza, ukurasa wa 24 aya ya kwanza na ya pili, anasema lakini hekalu la pili halikufikia la kwanza kwa urembo, wala halikutakaswa na ile ishara zile za dhahiri za uwepo wa kimungu ambazo zilihusiana na hekalu la kwanza. Kwa hiyo ile kwamba kuhani mkuu sasa aombe ili Shakaina iwake haipo. Zile ishara ambazo zilitakiwa ziwepo hazipo. Lakini sikiliza, hekalu la pili halikuheshimiwa na wingu la utukufu wa Yehova. Kwa hiyo wanaporudi kutoka Babeli, wingu la Jehova halipo, maana haliwezi kuwepo wakati amri hazipo. Lakini Mungu alikusudia ziwe ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo Mungu wakati wanaenda Babeli, Mungu anawaambia mimi sikukusudia niwepo kwenye jengo, nimekusudia niwe ndani ya akili zenu. Haleluya. Sikiliza, hekalu la pili halikuheshimiwa na wingu la utukufu wa Yehova, bali na uwepo hai wa yule aliyekuwemo, ambaye alikuwemo katika utimilifu wa Mungu kwa mwili, ambaye alikuwa Mungu mwenyewe akidhihirishwa katika mwili, katika uwepo wa Kristo. Na katika hili pekee hekalu la pili lilizidi la kwanza kwa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usikilize, hekalu hili lilijengwa upya. Sasa sikiliza, ninakutembeza kwenye historia. Ninakutembeza kwenye historia. Hekalu hili lilijengwa upya na Herode miaka michache kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Halo, lilijengwa upya, lilikarabatiwa miaka michache kabla Yesu hajazaliwa. Na muundo wa hekalu ulielezewa kama ifuatavyo, hili ambalo Herode alilikarabati. Hekalu lilijengwa kwa mawe meupe na imara, Na urefu wa kila mmoja ulikuwa mikono 25. Mikono 25 ni sawa na nini? Ni sawa na futi 37.5. Urefu wake ulikuwa na mikono 8, maana yake futi 12. Na upana wake ulikuwa takribani 12, maana yake ni futi 25. Utajiri, kazi na ufanisi wa usanifu wa majengo vilitumiwa kwa zaidi ya miaka 40 ili kuimarisha uzuri wake. Sasa sikiliza, Herode Mkuu alilitumia kwa wingi utajiri. Herode Mkuu alitumia kwa wingi utajiri wa Kirumi na hazina ya Kiyahudi, na hata mfalme wa dunia aliliongezea kwa zawadi zake. Mfalme wa nini? Nani mfalme wa dunia? Shetani mwenyewe. Hivi unapata fundisho gani? Usiridhike tu kwamba mmejenga kanisa zuri, hakuna mkono wa jamaa ndani yake. Na unajua yeye anauletaje? Analeta mtu ambaye yeye anatoa tu ufadhili wa kujenga kanisa, lakini hatoi zaka na sadaka. Kwani wakati Sulemani anajenga, hawakualika promotion wakamleta Malkia wa Sheba? Malkia wa Sheba alileta, lakini alipoambiwa akasema kama ni yule Mungu wa Sulemani tunayemfahamu, Mungu aliye mkuu, habari ya miti ninyi vijana wenu wa Kiebrania waweke tu ukingo kwenye mto, sisi huko tutakata magogo tutayaingiza mtoni, ninyi mtayachukua mkajengee hekalu la Mungu wenu. Malkia wa Sheba alisema sina hadhi ya kuja huko, hiyo sadaka yangu nimetuma. Kwa hiyo hakuna vielementi vya mfalme wa dunia katika kazi ya Mungu. Lakini Herode alipokuja tayari shida imeingia. Vizuizi vikubwa vya marumaru meupe vyenye ukubwa wa kustaajabisha vililetwa kutoka Rumi kwa ajili ya madhumuni haya, na vilikuwa sehemu ya muundo wake. Na kwa haya wanafunzi walimvuta makini mwalimu wao, hao wanafunzi wa Yesu, wakisema, tazama mawe haya ya ajabu na majengo haya hapa, kwa mujibu wa Marko 13:1. Lakini Yesu aliwaambiaje? Sikiliza, hii ndio ilikuwa hekalu ambalo wanafunzi walilivuta umakini wa Kristo nalo, kama ilivyorekodiwa katika Mathayo 24:1 na 2. Anasemaje? Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, kwenye hilo hekalu. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu, kwamba na fahari tumejenga, angalia na zile marumaru, angalia zilivyokaa. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hekalu hili halikuwa katika mapenzi ya Mungu na halikuthaminiwa na yeye kama ilivyokuwa kwa mengine. Kwa hivyo hakukuwa na sanduku la agano au utukufu wa Shekaina ndani yake. Narudia tena, sijasema usijenge kanisa zuri, lakini ni kweli halitasalia jiwe juu ya nini. Kwa hiyo ujenzi wa kanisa na chochote cha kwa ajili ya ibada ya Mungu Kisichukue nafasi ya ibada ya mtu fulani kwa Mungu wake. Vyote vilivyosemwa hapo awali, hekalu zote zilikuwa miundo ya muda iliyojengwa na mwanadamu. Mungu alikaa katika hekalu la kibinadamu ambalo pia kama vile mengine lilikuwa la muda kuliko wokovu. Haya ni mahekalu ya muda, ni chungu kinachopikia wali. Kikimaliza wali ukiiva kinapasuliwa. Kilicho thamani kwenye huo moto, chungu na wali, kilicho na thamani ni wali, sio chungu. Halo, huu mwili tulio nao hatutarithi nao uzima wa milele. Usikupotezee muda kutowahi kanisani. Usikupotezee muda kutomheshimu Mungu. Maana watu wanahangaika kuremba miili hii, wanahangaika kweli. Siku hizi kumekuwa na mitindo ya aina yake, sio kwa vulana, sio kwa wasichana. Hey, ndio yale ambayo yanaendelea. Ukiona msichana nguo inazidi kuwa fupi, anakutangazia kwamba kuna muda mfupi ataivua, kwa sababu nguo zao nyingi wanavua kwenda juu. Ukiona mvulana anavaa suruali na sasa inazidi kushuka kwenye kiuno, inazidi kwenda huko kwenye makalio, anakutangazia kwamba na muda mfupi nitavua, maana nguo nyingi za kiume zinavuliwa kwenda chini. Wavulana siku hizi wamekuwa na tabia nyingine, anashona kisuruale alafu chenyewe chembamba kama sindano, alafu anaweka mpaka na zipu. Yaani hata akivua lazima akae kitandani atafute hata msaada ivuliwe. Ameongeza na kitu kingine tena, anaongeza sasa, anavaa viatu, hakuvaa soksi. Sio kwamba anaumwa fangasi, hajui kabisa kwamba hiyo suruale fupi alafu huku juu tena inashuka kuelekea kwenye makalio, ukaenda na nguo hiyo hiyo Brazili. Hao ni wale wenye ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo ukienda hivyo tu, wakishakuona watakufuata wengi, wakasema huyu jamaa yuko tayari. Shida yenu mnaiga tu kwenye maruninga, na kinachoharibu kizazi sasa ni hizo TV, hiyo michezo ya kuigiza. Hao wasanii, ukweli usiopingika, wameharibu sana kizazi, hasa katika mavazi na mwenendo. Wakishaona tu msanii fulani na amesifiwa, amepata mamilioni ya hela, nao wanataka wavae hivyo hivyo, wanataka wanyoe hivyo hivyo, yani kamekuwa ni kafasheni ka aina yake. Mkaribishe Yesu katika maisha yako. Sikiliza Yohana 2, Injili ya Yohana 2 mstari wa 19 na kuendelea, anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili limejengwa kwa muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Sasa sikiliza, hekalu lililojengwa na Musa lilibadilishwa na hekalu lililojengwa na Sulemani, ambalo liliharibiwa na Wababiloni chini ya Nebukadneza mwaka wa 589 kabla ya Kristo. Baada ya kurudi kutoka katika utumwa wa Babeli, hekalu lililojengwa chini ya Ezra lilirekebishwa na Herode, lakini hili pia liliharibiwa na Warumi chini ya Titus mnamo mwaka wa 70 baada ya Kristo. Sasa historia inarekodi kwamba uharibifu huu ulitokea. Sasa hekalu lililojengwa na Ezra lilirekebishwa na Herode ambaye ni Mrumi, lakini hili pia liliharibiwa na Warumi chini ya mfalme Titus mnamo mwaka wa 70 baada ya Kristo. Na ndio hili ambalo Yesu aliwaambia halitasalia jiwe juu ya nini? Ya jiwe. Sasa historia inarekodi kwamba uharibifu huu, yani Hili la mwaka wa 70 baada ya Kristo. Unisikilize neno la Mungu linavyosema. Mfalme Titus kuharibu hili hekalu. Historia inarekodi kwamba uharibifu huu ulitokea siku ya 9 ya mwezi wa Kiyahudi ambao unaitwa ni mwezi wa Ab, yaani katikati hapo ya Mei na Juni, kalenda hiyo ya kidini mwaka sasa, mnamo mwaka 586 kabla ya Kristo iliharibiwa. Sasa liliharibiwaje hapo? Siku ile ile hekalu lililojengwa na Sulemani liliharibiwa na Nebukadneza. Siku ile ile ambayo mfalme Sulemani alijenga, ilipofikia tarehe hiyo hiyo ndio Nebukadneza aliliharibu. Tarehe hiyo hiyo ilipofika ni mwaka 31 AD, Yesu aliangikwa msalabani. Halo? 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 Hekalu la mwili la Kristo liliharibiwa mnamo 31 baada ya Kristo na Warumi, likichochewa na viongozi wa Kiyahudi walipompigilia misumari kwenye mti. Sasa sikiliza. Hekalu lililo mbinguni linaloonyeshwa katika Biblia na la milele, ambalo ni la milele, la kudumu na linaloendelea, likijengwa bila mikono na haliwezi kuharibiwa kamwe. Sema amina. Hekalu hili ni mfano aliopewa Musa, ulioonekana na Paulo na kuelezwa na Yohana kama makazi ya Mungu. Ndio maana katika Ufunuo 21 fungu la 2 anasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Kuna somo sijalisoma hapa kwa sababu ya muda. Mke wake amekwisha kuwa tayari. Mke wake akiwa tayari ataingia kwenye hili hekalu kwa sherehe ya milele. Haleluya. Haleluya. Fungu la 3 linasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kukaa katika mahekalu ya mioyo yetu. Hakuhitaji kukaa katika hekalu la kudumu. Hii ina maana gani? Tunapokuja kanisani lazima tuwe na heshima. Ndiyo, hayo ni ya kudumu, yamejengwa, lakini hayatadumu, maana yatabomolewa. Maana unabii unasema amri ya Jumapili itakapotangazwa, lakini parapanda inapolia, kila jengo litabomolewa. Hakuna jengo lolote litakalokuwa limebaki limesimama wakati Yesu anakuja mara ya pili. Halitasalia jiwe juu ya nini? Cha kanisa kinapaswa kitengeneze mioyo ya wanadamu, ili haya ya matofali na mawe na mabati yatakapoondoka, tuingie katika hekalu la mbingu tukaishi pamoja na Bwana milele.